Unatosha, unatosha, wewe kwako Bwana tutapata kile chote tunachotaka. Wewe, wewe, wewe.
Tumesoma habari zako Mungu, wewe Bartimayo akaona, ukasema Lazaro akafufuka. Ulisema Bartimayo akaona, ukasema Lazaro akafufuka. Sema nao Mungu, sema nao Bwana, sema nao Mungu wakutambue. Sema nao Mungu, sema nao Bwana, sema nao Mungu wakutambue.
Walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili inasonga mbele. Walipomuua Bwana Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili inasonga mbele. Yesu walimuua, alipozikwa wakaweka walinzi. Yesu walimuua, alipozikwa wakaweka walinzi, lakini siku ya tatu alifufuka na kazi ya Mungu ikaendelea.
Haijalishi na wewe umefanyiwa nini na wale wanaokutakia mabaya. Haijalishi na wewe umefanyiwa nini na wale wanaokutakia mabaya, lengo lao ni kukwamisha kusudi la Mungu, kumbe badala yake wanatimiza mapenzi ya Mungu. Haijalishi na wewe umefanyiwa nini na wale wanaokutakia mabaya. Haijalishi na wewe umefanyiwa nini na wale wanaokutakia mabaya, lengo lao ni kukwamisha kusudi la Mungu, kumbe badala yake wanatimiza mapenzi ya Mungu.
Usijali, usijali, Mungu yupo pamoja na wewe. Hata Yesu hakujali, aliwaacha ili kusudi la Mungu litimie. Usijali, usijali, Mungu yupo pamoja na wewe. Hata Yesu hakujali, aliwaacha ili kusudi la Mungu litimie. Usijali, usijali, Mungu yupo pamoja na wewe. Hata Yesu hakujali, aliwaacha ili kusudi la Mungu litimie. Usijali, usijali, Mungu yupo pamoja na wewe. Hata Yesu hakujali, aliwaacha ili kusudi la Mungu litimie.
Wakishindwa kutimiza malengo yao, watakuja kusema kweli wewe ni mwana wa Mungu. Wakishindwa kutimiza malengo yao, watakuja kusema kweli wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, Bwana, Bwana wa majeshi. Wakishindwa kutimiza malengo yao, watakuja kusema kweli wewe ni mwana wa Mungu. Wakishindwa kutimiza malengo yao, watakuja kusema Kweli wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, Bwana, Bwana wa majeshi.
Usijali, usijali, Mungu yupo pamoja na wewe, hata Yesu hakujali.
Toka mbinguni Bwana,
Aliwaona watu wake aone kama kuna mmoja amtafutaye yeye.
Hakuna hata mmoja.
Maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wake.
Toka mbinguni Bwana,
Aliwaona watu wake aone kama kuna mmoja amtafutaye yeye.
Hakuna hata mmoja.
Maana wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wake.
Wote wamepotea,
Wamepotoka, wameoza, hakuna atendaye mema, hakuna hata mmoja.
Wote wamepotea,
Wamepotoka, wameoza, hakuna atendaye mema, hakuna hata mmoja.
Kizazi hiki sasa
Wanajipenda wenyewe, kupenda fedha, kujisifu, wameingiwa na kiburi.
Aina zote za uovu,
Wivu, tamaa, wasaliti, wakaidi, majivuno, wasiopenda mema.
Kizazi hiki sasa
Wanajipenda wenyewe, kupenda fedha, kujisifu, wameingiwa na kiburi.
Aina zote za uovu,
Wivu, tamaa, wasaliti, wakaidi, majivuno, wasiopenda mema.
Wote wamepotea,
Wamepotoka, wameoza, hakuna atendaye mema, hakuna hata mmoja.
Wote wamepotea,
Wamepotoka, wameoza, hakuna atendaye mema, hakuna hata mmoja.
Jiepushe, jihadhari,
Kwenye kizazi cha uovu, uwe mfano, kielelezo, shahidi, balozi mwema.
Tunashukuru Mungu
Alitupa neema yake kwa damu ya mwana wake, tukikubali tusamehewe.
Jiepushe, jihadhari,
Kwenye kizazi cha uovu, uwe mfano, kielelezo, shahidi, balozi mwema.
Tunashukuru Mungu
Alitupa neema yake kwa damu ya mwana wake, tukikubali tusamehewe.
Wote wamepotea,
Wamepotoka, wameoza, hakuna atendaye mema,
Hatuone haya
Injili yake Yesu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu
kwa kila
mwaminiye asipotee kamwe,
bali ataupata
uzima wa milele. Katika huduma yake alibadilisha wengi kuja katika pendo na moyo kuwaweka wakfu katika wokovu na kuwaweka wakfu wengi wenye imani, pendo na moyo mkamilifu. Katika huduma yake alibadilisha wengi kuja katika wokovu. Haya Injili yake Yesu ni uwezo na
Hatuone kwa kila
Injili yake
bali ataupata
uzima wokovu. Sisi tulia wakati wa neema, tuache majivuno, vyeo, kiburi, tamaa, tujitume vilivyo kuwafikia wengi. Tuache majivuno, vyeo, kiburi, tamaa, tujitume vilivyo kuwafikia wengi. Yesu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu
kwa kila
mwaminiye asipotee kamwe.
bali
Uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Haya
Injili yake Yesu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu
kwa kila
mwaminiye asipotee kamwe,
bali ataupata
uzima wa milele. Nipe maji ninywe, maji, nipe maji ninywe.
Mwanamke Msamaria alikutana na Yesu katika kisima cha Yakobo.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe,
Yesu katika kisima
maji ninywe.
Mwanamke Msamaria akamwambia, hatuchangamani. Mwanamke Msamaria akamwambia, hatuchangamani.
Wewe Myahudi nami Msamaria, hatuchangamani. Nami Msamaria.
Naye ni nani akuombaye hayo maji? Fahamu karama ya Mungu na angelikupa maji, ukiyanywa hautapata kiu tena. Angelikupa maji yaliyo hai, ukiyanywa hautapata kiu tena. Angelikupa maji yaliyo hai, ukiyanywa hautapata kiu tena.
Mwanamke Msamaria akamwambia, Hatuchangamani. Mwanamke Msamaria akamwambia, hatuchangamani.
Wewe Myahudi nami Msamaria, hatuchangamani. Wewe Myahudi nami Msamaria, hatuchangamani.
Tuchangamane kwa Yesu, hakuna Myahudi wala Msamaria. Tuchangamane kwa Yesu, hakuna Myahudi wala Msamaria. Ubaguzi kwa Yesu, no. Ukabila kwa Yesu, mami. Ubaguzi kwa Yesu, no. Ukabila kwa Yesu, mami.
Kristo. Ningependa nimchague mmoja wetu aniambie ana Sikilizani kwambie, sikilizani kueleze wewe, sikilizani kwambie, sikilizani kueleze wewe kuhusu jina la huyu mwanaume Yesu, kuhusu jina la huyu mwanaume Yesu, kuhusu jina la huyu mwanaume Yesu, kuhusu jina la huyu mwanaume Yesu. Linaponya magonjwa, linaponya viziwi, linaponya viwete, jina la Yesu. Linaponya magonjwa, linaponya viziwi, linaponya viwete, jina la Yesu. Sikilizani kwambie, sikilizani kueleze wewe, sikilizani kwambie, sikilizani kueleze wewe kuhusu jina la huyu mwanaume Yesu, kuhusu jina la huyu mwanaume Yesu, kuhusu jina la huyu mwanaume Yesu, kuhusu jina la huyu mwanaume Yesu. Linaponya magonjwa, linaponya viziwi, linaponya viwete, jina la Yesu. Linaponya magonjwa, linaponya viziwi, linaponya viwete, jina la Yesu.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwea kwenda hekaluni saa 9, saa ya maombi, saa 9, saa ya kumwita Mungu. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwea kwenda hekaluni saa 9, saa ya maombi, saa 9, saa ya kumwita Mungu.
Wakakutana na mtu mmoja kiwete toka tumboni mwa mama yake, alikuwa hajawahi kutembea, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Wakakutana na mtu mmoja kiwete toka tumboni mwa mama yake, alikuwa hajawahi kutembea, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri.
Kiti chako cha enzi ni mahali patakatifu, ndipo ulipo Bwana. Kiti chako cha enzi ni mahali patakatifu, ndipo ulipo Bwana. Kiti chako cha enzi ni mahali patakatifu, ndipo ulipo Bwana. Kiti chako cha enzi ni mahali patakatifu, ndipo ulipo Bwana. Wastahili, wastahili, wastahili sifa Bwana, Bwana, pokea sifa. Wastahili, wastahili, wastahili sifa Bwana, Bwana, pokea sifa.
Nani kama wewe Bwana Mungu, hakuna mwingine wa kufanana nawe.
Utukufu wako Bwana. Haleluya, haleluya. Oh!
Wewe ni Mungu mkuu sana, mbingu na nchi vinatetemeka, miamba nayo bahari vinatetemeka.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu sana, mbingu na nchi vinatetemeka, miamba nayo bahari vinatetemeka. Moyo wangu ukae kimya mbele zako, dunia yote ikae kimya mbele zako. Moyo wangu ukae kimya mbele zako, dunia yote ikae kimya mbele zako, ikae kimya, ikae kimya, ikae kimya mbele zako, ikae kimya, ikae kimya, kimya mbele zako, ikae kimya, ikae kimya, ikae kimya mbele zako, ikae kimya, ikae kimya, kimya mbele zako.
Mawazo ya Mungu wetu ni thabiti, tena akili zake Bwana hazichunguziki. Mawazo ya Mungu wetu ni thabiti, tena akili zake Bwana hazichunguziki.